When I sing here with my own voice, people in Shangani, they can hear me.
Gani?
Shangani hiyo Zanzibar. Hicho ndo kinachofanya madogo waogope kuimba na mimi, kwa sababu mtu anajua kabisa mzee atanizalilisha. Ndo mambo yale ya Bien na
Marioo.
sijui nani, lakini ndo mambo hayo, kwa sababu they are not for real, they are not professionals, they are studio artists. Alafu ukiwa studio artist, you should know your boundaries. Usijifanye wewe ni mkali mkubwa, wewe ni professional. We baki tu kuwa professional wa studio. Ukija kwenye stage ndo unazalilika. Sasa that's why when it comes to collaborations they think like, ah, huyu mzee tukimpa mchango huu, mi sihitaji followers milioni 7, 6, I don't need that. I'm already there. Mimi monthly tu watu wanaonitazama ni milioni 4 au milioni 5 kwenye IG yangu. I don't need to have 5 million views for what? Wakati watu wananiangalia kwa mwezi tu milioni 5. So nawaambia kabisa wasiogope, nikienda nao studio nitaimba polepole. Kwa mfano kama wanipenda kaninunulie zeze. Uje huko Dr. Mwinyi rais wa Zanzibar ananisikia huko. Ah, wewe ananisikia, utasikia Khalid punguza mambo. Samani baba. Pole pole nafanya.